Mchezo ukianza kwa kasi sana, ndugu mwanamichezo, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakikaribisha FC Bravos, ikiwa ni mchezo wa hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo ukiwa ni mkali kweli kweli, mchezo ukiwa na ushindani kweli kweli, Simba Sports Club ikionekana kuwa kasi sana na kupeleka mashambulizi ya kutosha katika lango la FC Bravos, na huenda muda wowote wakati wowote tukapata kuona mambo yanaweza kubadilika hapa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanaweza kuongoza au wanaweza kutangulia mguu ndani mguu nje kwa kuweza kuwafunga FC Bravos. FC Bravos na wenyewe wako vizuri na wenyewe wakijaribu kufika katika lango la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini mashambulizi yao ni hafifu sana kuliko wekundu wa Msimbazi. Wekundu wa Msimbazi wanaonekana mashambulizi ya kutosha na wakionekana wana energy kubwa sana kuliko FC Bravos. Haijulikana kwa sababu gani? Labda kwa sababu FC Bravos ni wageni hapa au vipi, haijulikana, lakini kwamba tunafahamu sasa hivi ubora wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni ubora mkubwa sana sasa hivi, lakini vile vile wenyewe ndio wanaongoza katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League wakiwa katika nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili akiwa Young Africans, huku Young Africans wakiwa wamepitwa alama 4 na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akikaa kileleni kabisa, na sasa hivi akionekana kuwa bora na mechi zake nyingi akionekana kushinda ushindi ambao ni mzuri kabisa, ushindi ambao unawafurahisha mashabiki zake wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa hiyo mchezo huu ni mchezo ambao ni mgumu, lakini ni mchezo ambao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club unaonekana umejiandaa nao. Ni mchezo ambao unaonekana kwamba kucheza vizuri na kwa umakini zaidi ili kutokuweza kupoteza mchezo huu, ili waweze kuperform vizuri, ili kuweza kufanya vizuri vile vile katika mchezo wa marudiano, ili kuweza kuvuka katika hatua hii ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. Lakini vile vile tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwamba mchezo huu ni mchezo ambao ni pekee kabisa ambao anahitaji kuweza kuvuka ili kwenda katika hatua ya robo finali, lakini vile vile ana muda mrefu sana hajafika katika hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mchezo huu ni mchezo ambao anauhitaji sana na ni mchezo ambao kwa hali na mali inabidi aweze kushinda ili katika mchezo wa marudiano vile vile awe na uhakika wa kuweza kuvuka hatua hii ya makundi na kwenda katika hatua ya robo finali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Ndugu mchezo, endelea kubaki nasi hapa hapa mpaka pale dakika 90 maamuzi atakapoweza kumalizika. Simba Sports Club dhidi ya FC Bravos, nani atakayeondoka na alama tatu, nani atakayeweza kutangulia mguu ndani? Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini vile vile usisahau kushare kuhusiana na mchezo huu.